Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa katika Kristo. Ninawabariki wote kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbingu na nchi na Bwana wetu Yesu Kristo kwa neema na nafasi ambayo ameendelea kutupa. Basi tukiwa katika majira na nyakati hizi za mwisho, mara kadhaa nilikuwa nikipata maswali kadha wa kadha ambayo ndugu zangu walikuwa wakiniuliza kwa habari ya hekalu la tatu na namna ambavyo unabii wake utatimia na namna gani ambapo litajengwa. Lakini ukizingatia kwamba mahali pale ambapo hilo hekalu la tatu linatakiwa lijengwe pana msikiti wa Al Aqsa. Sasa watu wengi wakawa wananiuliza na namna ule msikiti ambavyo unaweza ukavunjwa. Sasa kwa historia ya Biblia na maandiko matakatifu, neno wa Mungu au Biblia, kwa mimi binafsi yangu, nisiseme kwa wengine, kwa mimi binafsi yangu, katika kusoma kwangu Biblia sijaona ni namna gani lile hekalu litavunjwa au nabii wowote unaonyeshwa na namna ule msikiti ambavyo utavunjwa kwa namna gani ili hekalu lipate kujengwa. Kwa binafsi yangu mimi sijabahatika kuona, labda huenda wapo waliosoma wakaona au wakaelewa zaidi ya mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kusemea wengine. Sasa hapa nazungumzia binafsi yangu mimi. Katika kusoma kwangu sijaona namna huo msikiti utakavyovunjwa, lakini naamini watu wengi watakubaliana na mimi kwa hili ninalotaka kwenda kulisema. Kwa mitazamo yangu miwili, pia nilishawahi kusikia na baadhi ya watumishi na wahubiri na walimu wengine wakijaribu kutembelea humu humu nilivyojaribu kutazama mimi na kufikiri sasa ni kwa namna gani ambavyo tunahisi, lakini sio kwamba ndivyo itakavyokuwa au ndivyo unabii unavyosema. Ni mitazamo na mawazo. Katika hii vita ambayo inaendelea kwa sasa Afrika Mashariki na Kati hapo, kati ya Irani, Israeli na Marekani. Sasa ili Wayahudi wapate nafasi ya kujenga hekalu lao, na tunajua pale kwenye ule msikiti wa Al-Aqsa kuna mgogoro mkubwa sana, yani itakuwa ni mgogoro mkubwa sana kwa sababu ule msikiti unasimamiwa na mamlaka za Palestina. Sasa katika hii pigana pigana, unaona namna wanavyotupiana mabomu. Kuna mawili, hao Irani wenyewe wanaorusha mabomu ndani ya Yerusalemu wanaweza wakarusha bomu mwisho wakaenda kupiga ule msikiti. Sasa hapo Israeli wanaweza kutumia opportunity ya wao sasa kusema sasa hapa ni wakati wa sisi kujenga hekalu letu, au Israeli wenyewe wakaamua kulipua. Huo ni mtazamo wa kwanza ambao mimi nijaribu kuwaza nikatafakari. Huenda katika pigana pigana na kutupiana tupiana mabomu, watakuja wapige bomu pale walipue. Kama Israeli walirusha bomu mpaka likafika katika maeneo ambayo alikuwa anaishi yule kiongozi mkuu Khamenei wa Iran na wakalipua bila kujali. Basi hata Irani nao wanaweza wakarusha katika ile kurushiana rushiana wanavyorusha mabomu kwenye mji wa Tel Aviv, wanavyorusha kwenye Yerusalemu. Kwa wanaweza wakajikuta katika kurusha, bahati mbaya bomu likaenda kulipua pale, kwa sababu ni lazima hekalu lijengwe kiunabii. Yani unabii wa Biblia unasema hekalu lazima lijengwe, na ukisoma katika nyaraka za Paulo, zile nyaraka za Wathesalonike anasema kwamba yule muasi lazima ataingia katika hekalu la Mungu na kuketi kana kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo lazima hekalu lijengwe, hekalu halipo. Kwa hiyo lazima yule asi aingie katika hekalu la Mungu akaketi. Sasa ile hekalu halipo. Kwa hiyo vyovyote vile ule msikiti wa Al-Aqsa lazima utabomolewa ili hekalu lijengwe. Hekalu lisipojengwa asi hawezi ataingia. Ataingia hekalu lipi na ikiwa hekalu halijajengwa? Kwa hiyo sasa watu wanaojiuliza ni namna gani ule utavunjwa, ni kwa namna hiyo. Sasa hatujajua kwa sababu neno Biblia haijaandika. Kwangu mimi nasema sijaona sehemu ambapo Biblia imezungumzia kuhusu huo msikiti kwamba utavunjwaje. Ila nachoamini kwamba huenda ikawa hivyo. Ni hii vita inayoendelea Mashariki ya Kati, hii tupiana tupiana mabomu, rusha lipiza, tupa tupiwa. Kwa hiyo unaweza wakajikuta wenyewe wanapalipua pale au namna nyingine Israeli wenyewe wanaweza wakaamua wavunje walipue wenyewe. Kwa hiyo sasa hatujui ni namna gani itakuwa na itaendaje, lakini dunia hii leo inaenda kushuhudia unabii kwamba Biblia ni kitabu cha kweli ambacho hakina stori za kutunga.
Haya yote yanayoendelewa hapa yametabiriwa, yaani yapo kibiblia. Hamna jambo ambalo linatokea duniani ni jipya kwa wasomaji wa Biblia. Nadhani hapa ninavyoongea wasomaji wa Biblia wananielewa. Sasa hapa mimi nazungumza na wasomaji wa Biblia, sizungumzi na wale watu ambao wanashabikia mambo ya siasa, sijui dini. Hapa sisi tunaongelea unabii wa Biblia. Kwa hiyo haya yote yanayoendelea, kuna mtu ambaye atakuja kushangaa hapa ninachoongea ni nini, hatuelewa kwa sababu haya mambo hayajui. Kwa hiyo sasa hapo sijasema kwamba ndivyo Biblia inaposema kwamba ule msikiti utavunjwa kupigwa bomu. Huo ni mtazamo unaojaribu kutazamisha watu kwamba huenda ikatokea hivyo, lakini sio kwamba ndivyo ilivyoandikwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mimi na mtazamo wangu ninavyoona. Pia nishawahi kumsikiliza mwalimu mmoja, mwalimu mzuri sana, anaitwa Aurelian Ngonyani. Alishawahi kudokezea pale akasema huenda katika hii pigana pigana wao wanavyorushana mabomu huenda wakaulipua wenyewe. Kwa hiyo unaona namna fulani kuna namna inaingia akilini, kwa sababu mimi ninavyoona Israel wakisema walipue ule msikiti kama wao, wanaingia tena kwenye mgogoro, kwa sababu ule msikiti ni msikiti ambao pia unaheshimika kwa dini nyingine, na wanaamini pale ndio wanaamini kwamba ni msikiti wa tatu kwa ukubwa wenye hadhi. Sasa Israel pia wanaweza kutumia fursa hii ya vita wanavyopigana pigana wakaulipua, halafu wakawasingizia wao kwamba nyinyi ndio mmelipua. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati vita inaendelea, mimi naangalia Biblia ilisema nini. Haya yote yapo. Haya yote yanayoendelea hapa yapo kiunabii. Kwa hiyo ni lazima kabisa ule msikiti utavunjwa, lakini sijui kwa namna gani, ila huende ikawa ndio kwa haya mapigo. Kwa hiyo mambo haya sisi yanatupa kujua na kutazama kwamba haya ule mwisho unakwenda kukaribia, kwa sababu Yesu alisema taifa litaondoka kupigana na taifa, kabila kupigana na kabila. Sasa ndio unavyoona hivi taifa linaenda kupigana na taifa, Marekani inaenda kupigana na Irani, Israeli inaenda kupigana na Irani, Irani anapigana na Israeli, Irani anapigana na Marekani. Unaona na hizi nchi zingine, Saudi Arabia, Kuwait, unaona nchi kama hizi wa Oman, Yemen, mataifa yote ambayo yapo karibu hapo Afrika Mashariki na Kati yanapigana. Sasa unakuja kugundua kwamba Biblia sio kitabu cha kutunga kama watu wanavyosema kwamba Biblia tu imeandikwa na watu. Biblia ni neno halisi la Mungu. Hakuna jambo linalotokea kwenye ulimwengu huu ambalo ni jipya kwenye Biblia. Hakuna kitu chochote. Biblia imefundisha kuanzia mwanzo wa uumbaji mpaka mwisho wa ulimwengu utakavyoisha. Biblia imezungumzia. Hakuna kitu ambacho kitafanyika kwenye ulimwengu huu ambacho Biblia haijakizungumzia. Hizi AI zote Biblia imeshasema, imezungumzia kwamba nyakati za mwisho ujuzi na maarifa ataongezeka. Sasa ujuzi na hizi AI ndio ujuzi wenyewe na maarifa. Yaani hakuna kitu kipya chini ya jua ambacho Biblia haijakizungumzia. Biblia imezungumzia mpaka mambo ambayo yako mbele ambayo mpaka sasa hivi sisi hatujayaona, lakini tunayasoma. Kwa hiyo yanapotokea tunajua kutambua, hili Biblia ilizungumzia. Biblia imezungumzia kuhusu unyakuo, lakini wapo watu wanaosema hakuna unyakuo, lakini Biblia imezungumzia kuhusu unyakuo. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa na sisi tuliosalia tutanyakuliwa. Ni tukio ambalo liko mbele ambalo linaweza likatokea kuanzia sasa ninavyosema na kuendelea. Ni tukio ambalo linakuja, hatujui tu siku wala saa, lakini majira ndo haya tunayajua, majira ya nyakati ndo haya, lakini siku saa wala hatujui. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, haya mambo yanapotokea, yanapoendelea, kwa hiyo mjue kwamba kabisa ule mwisho upo karibu sana, upo mwisho karibu sana. Yaani sasa hivi tupo karibu na unyakuo mno, yaani tupo karibu sana na unyakuo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni sasa au ni saa ambayo sisi tunatakiwa kujua na kutambua kwamba hizi ndio nyakati, ndio nyakati za Bwana Yesu Kristo kulichukua kanisa. Kwa hiyo hivi vinavyotokea vyote hakuna kipya, hakuna kipya. Hivi vyote neno la Mungu limevizungumza na Biblia imevisema. Kwa hiyo yanapotokea mambo kama haya, ni lazima mtambue kwamba ule mwisho unakwenda kufika. Kwa hiyo kanisa litachukuliwa, watakatifu wa Mungu watachukuliwa ili kupisha na dola. Hakuna dola nyingine itakayoinuka kutawala ulimwengu. Itakapoanguka Marekani, itakayoinuka ni dola mpinga Kristo. Baada ya hapa Marekani ikianguka, ikipoteza nguvu, itakuwa utawala ni utawala wa serikali moja, yani ujio mpinga Kristo. Yani hii dola ikianguka, Marekani ikianguka kama supernatural power, yani kama taifa lenye nguvu, Ulimwenguni. Hakuna itakayoinuka tena ni zaidi ya serikali ya mpinga Kristo. Serikali ya mpinga Kristo ndio itakayoinuka. Ndio maana mifumo yote inaanza kujiseti ya mpinga Kristo. Ndio maana anaanza kutengeneza hizi ID numbers nyingi, anaanza kutengeneza mifumo ya AI, mifumo mingi sana ambayo inaiweka dunia moja, yani inaiweka dunia moja. Angalia mifumo inavyofanya, inaenda kuiweka dunia moja, hizi cashless zinazokuja, digital number, yani hivi vitu vyote vinataka kuifanya dunia iwe kitu kimoja, ili kumpa urahisi mpinga Kristo wa kucontrol dunia, wa kuitawala dunia. Hizi chipu ambazo zinapandikizwa ndani ya watu, yani hizi zote ni harakati za kuanza kuitengeneza serikali moja, ili atakapokuja kutawala aikute mifumo tayari inamsaidia yeye kuitawala dunia. Kwa hiyo kuna watu wengine hawaelewi vitu vinakujaje. Huu ni unabii, haya yote yameshazungumzwa. Kwa hivyo vinavyoendelea hapa ni maandalizi ya kuitengeneza serikali ya mpinga Kristo. Ndio maana anasema itakapoanguka hii Marekani, utawala unaoinuka ni wa mpinga Kristo. Kwa hiyo ukishaona utawala wa mpinga Kristo unakaribia kuinuka, maana yake ujue tukio la unyakuo liko hapo, liko mbele. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini, ndugu yangu? Neno la Mungu linasemaje sasa? Ni wewe mwenyewe kuamua. Yeah, amua utafanya nini. Kwa hiyo kuna wengine atakao amua kumpokea Kristo, kuna watu watakao amua kukebei na kupinga hayo yanayozungumzwa. Kwa hiyo kila mtu atajua, ataona lipi sahihi kwake, lipi sio sahihi. Ila ukweli ni kwamba tupo nyakati za mwisho. Ni watu wamrudie Yesu, ni watu waokoke, ni watu waache dhambi zao, ni watu wampokee Yesu, wamwamini kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha.